Zangu, leo tumepokea ndugu zetu kutoka Zambia. National Food Reserve Agency yetu NFRA wamesaini makubaliano na Zambia ya kuwauzia mahindi jumla ya tani 650,000. Makubaliano haya tunatakiwa kuwapatia wenzetu mahindi ndani ya kipindi cha miezi 8. Na nataka nitumie nafasi hii kuwaambia Watanzania kwamba haina maana kwamba makubaliano ya serikali kuuza mahindi Zambia yanafunga mipaka ya wafanyabiashara binafsi kuuza mahindi Zambia. Tunachokitaka tu wafanyabiashara wa Kitanzania wanaopeleka mahindi Zambia wafate utaratibu wa kiserikali, wahakikishe wanapeleka mahindi yenye ubora. Ruben, I'm just trying to tell that what we have agreed, the private sector people who are trading between Tanzania and Zambia on maize, they must follow proper procedure and make sure they deliver what is required as per the standard, not compromising the quality. Lakini la pili, nitumie nafasi hii kuwapa taarifa wakulima. Tarehe 10, na bahati nzuri mkurugenzi mkuu wa NFRA yuko hapa. Tarehe 10 Julai, National Food Reserve Agency watafungua vituo vyote kuanza kununua mahindi na watatangaza bei hadharani, na walioomba mikataba watu binafsi waende kuonana na mkurugenzi mkuu kwa ajili ya kusaini mikataba ya kuwauzia mahindi NFRA. Serikali, lengo tulilojiwekea mwaka huu ni kununua wastani wa karibu tani 1,100,000, kwa sababu tunataka kuuza mahindi zaidi ya karibu tani 1,000,000 ukiacha tulichonacho ndani kama reserve. Malengo ya serikali ni kuhakikisha kuwa mkulima wa nchi yetu hapati hasara. Mwaka jana tulinunua mahindi kwa bei nzuri na mwaka huu tutanunua mahindi kwa bei nzuri. Ninafahamu kwamba bei za wakulima zimeanguka sasa hivi. National Food Reserve Agency anaanza kununua kuanzia tarehe 10, na atakapoanza kununua atanunua katika vituo vyake ambavyo amekuwa akinunulia kila mwaka. La mwisho, mpango wa serikali kuendelea kutoa ruzuku kwenye msimu ujao wa kilimo unaendelea kama kawaida katika utoaji wa ruzuku ya mahindi ya mbolea kwa wakulima. Tutatoa bei elekezi ya mbegu kuanzia tarehe 1 mwezi wa 9 kwa ajili ya muda wa kilimo ujao. Kwa nataka niwahakikishie, nimeona kwenye social media wakulima wengi wakiposti wameshaanza kuvuna, wanauliza NFRA inafungua lini masoko. Kwa hiyo NFRA itafungua masoko kuanzia tarehe 10 mwezi wa 7 na itaanza kununua mahindi kama ambavyo tumekuwa tukinunua kila mwaka. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kuwashukuru wote, niwashukuru serikali ya Zambia kuwa na imani na sisi, na tutaendelea kushirikiana nao kufanya nao kazi kwa karibu kuhakikisha kwamba mahindi walionunua Tanzania hawatopata vikwazo vyovyote kusafirisha kupeleka Zambia. Tutahakikisha serikali inasimamia zoezi hili la usafirishaji na kuhakikisha kuwa mahindi yanafika kwa wakati ndani ya kipindi cha miezi 8 ambayo mkataba huu umefikiwa. Nawashukuruni sana. Ruben, I read an article from South Africa, an agricultural analyst who was just trying to build a case that there is no need of restricting maize to Zambia to be non-GMO maize. He was just trying to build a case to build a case for GMO maize to come to Zambia. But I think it is the right policy and direction for our countries to restrict GMO maize. I think for us, for our security purpose and for the sustainability of our economies, we must continue with this stand, especially few of us who speak the same language. We cannot talk to everyone. But the sustainability of our farmers and our economies cannot be controlled from outside. It is not our baby. Maybe one day we will develop our own GMO. Until that day comes and see the importance of doing so, then we will discuss the GMO. But for the time being, we cannot discuss the GMO maize. And let me assure you, in this country, there is no GMO seed which is working. We don't allow anything related to GMO. There is a lot of scientific discussion. Let the scientists continue with their discussions. But for us, we protect our farmers and protect our economies for the time being for non-GMO. So get assured that Whatever you receive from Tanzania is 100% non-GMO. And let me assure you, maize lethal virus is no longer in our area. This has always been our discussion between ourselves. So we are committed for this, and I thank you very much for the confidence. We have been discussing this for a very long time, and I know my job is at stake if I will not deliver this in 8 months. So I still love my job, my friend. So we will make sure that we reach to our objective. Otherwise, I thank you very much for the confidence. Let's keep our relationship and maintain our business and protect our people. In case of anything, you know how to reach me. Yeah, there is no calling through PS and the like. We always chat ourselves. So we continue with that to make sure we facilitate our bureaucrats deliver on time. And let me insist, Komba and the team, this has to be delivered as per agreement. And as we discussed, Zambia is our priority. I repeat this, is our priority. Whoever knocked my door, they know my position. Congo knows, Malawi knows that my priority is to deliver what has been agreed to be sent to Zambia. And that should be your priority lists. If you have 1 kg, that 1 kg should go to Zambia first before anyone else. Thank you very much.
Ya, tumekuwa na muda mzuri ambapo tumewapokea ndugu zetu kwa ajili ya kusaini mkataba wa mauziano ya mahindi. Jambo hili ni jambo jema sana. Moja, Zambia ni ndugu zetu na tunatambua kwamba ukanda ule wa nchi za kusini umepatwa na ukame, lakini mbali na ukame, Zambia ni ndugu zetu na sisi kama ghala la taifa, kama ghala la chakula kwa upande wa nchi za Afrika Mashariki pamoja na ukanda huu wa SADC, tumekubaliana kusaini huu mkataba. Pongezi ziende kwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambapo jambo hili waliongea na mkuu mwenzake wa nchi, na sisi wizara za kisekta pamoja na Wizara ya Fedha tunashirikiana katika kuhakikisha kwamba jambo hili linatekelezeka. Na kama nilivyotangulia kusema, uwekezaji unaofanywa kwenye sekta ya kilimo, ambapo sasa tunahama kutoka kwenye kutegemea mvua tunakwenda kwenye kilimo cha umwagiliaji kinachotumia pia kilimo cha kisasa. Tunatarajia kwamba hatutafanya hivi katika muda tu ambapo pana majanga kama haya ya ukame ambao umewakumba wenzetu, bali tutafanya ile kazi halisi ya kwamba Tanzania ni ghala la chakula. Kwa maana hiyo tutashirikiana na wenzetu kwa ukanda huu wa kusini ili kuweza kusambaza chakula kwa Zambia pamoja na nchi zingine ambazo zinapakana nazo. Kwa hiyo uwekezaji tunaofanya ni wa kuwa na chakula cha kujitosheleza, lakini pia kuwa ghala la chakula kwa mataifa yote ya ukanda wa Afrika Mashariki, ukanda wa Afrika ya Kati pamoja na kusini mwa jangwa la Sahara, zikiwemo hizi nchi za ukanda wa SADC. Tunaamini uwekezaji huu ambao unafanywa na serikali ya awamu ya sita, miaka sio mingi, tutafanya kazi si tu kwa ajili ya kutoa chakula wakati wa majanga kama haya, bali tutakuwa ni nchi tegemeo ya nchi nyingi kwa ajili ya upatikanaji wa chakula. Kwa hiyo sisi kama Wizara ya Fedha tutaendelea kutekeleza miongozo hiyo na tutaendelea kushirikiana na wenzetu wa Wizara ya Kilimo kuweza kuhakikisha kwamba haya yanatekelezeka kwa ufanisi mkubwa. Fedha kubwa, ukiondoa kwamba ni ndugu zetu na tunawahakikishia upatikanaji wa chakula, lakini kwetu sisi pia ina faida hasa hasa katika muda huu ambapo nchi za Afrika zinakumbwa na upungufu wa fedha za kigeni. Kwa hiyo chakula hiki kitatuingizia fedha za kigeni ambapo ni takriban dola zaidi ya milioni 250, ambao ni fedha nyingi za kigeni Zitakuwa zimekuja na hivyo tutakapouza na kwa wengine. Kwa maana hiyo, hii ni fursa kubwa ya upatikanaji pia wa fedha za kigeni kwa nchi yetu. Kwa maana hiyo, hii ni hatua nzuri ambayo itatusaidia pia katika kupunguza upungufu wa fedha za kigeni.